Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah adkhul biha kabri la ilaha illa Allah alqa biha rabbi la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhihi Yaqub fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqq bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin-nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ayuha al-hadirun, enyi ndugu hadhirin mliohudhuria hapa, naomba muwe nami usiku wa leo, na wala hawa mafundi mitambo wasitushughulishe kwa vifaa vingi vilivyokuwa mbele yetu, isipokuwa Neno la leo tutakalolizungumza insha Allah, tulipe masikio tena ya moyo. Kuna maudhuu nilizungumza pahala. Maudhui hii baadhi walitarajia niirejee tena hii maudhuu, na nilizungumza kidogo tu, lakini wakaomba nirejelee, ikizungumza dam'i minadumu, ikizungumzia bahari za matone ya machozi, lakini tulizungumzia chozi la mwanamke. Inaonekana ni maudhui ambayo ilileta hisia kali, kwa hiyo nami si vibaya nikaizungumza maudhui hii, kwa sababu mwanamke Uislamu umempa hurriya. Uislamu harara almar'a. Uislamu ulikuja kumpa heshima na cheo na nidhamu na adabu na mipango mwanamke na kumfundisha maisha. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alishawahi kutuambia tuishi na wanawake, ya ma'shara shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, alokuwa na uwezo vijana aoe. Lakini ukishamuoa mwanamke, Mwenyezi Mungu naye akasema katika Suratun Nisa kwenye aya ya mitaa nambari 19, waashiruhunna bilma'rufi, huyu mwanamke mwenyewe muishi naye kwa wema. Mwanamke anatakiwa tuishi naye kwa ihsan na kwa wema wa hali ya juu sana. Mwanamke, Uislamu ulimfuata mwanamke alipokuwa bintan zaujatan thumma umman, tokea alivyokuwa binti wa mtu, Uislamu ukampelekea taalimu, hata baadaye akawa mama wa watu na hata akawa mke wa mtu. Uislamu ulimfuata kidogo kidogo mwanamke, haukumdestroy hata kidogo mwanamke, ulimpa heshima kubwa sana mwanamke. Kwa nini mwanamke? Kwa sababu mwanamke ni mama wa dunia. Mwanamke ni binadamu ambaye amezaa watu waliokuwemo duniani. Kwanza kajizaa mwenyewe, baada ya kujizaa mwenyewe kisha akazaa mwanaume. Ukisikia kuna mtu kaenda leba, basi huyo ni mwanamke. Ukisikia mtu leo ana operesheni kafanyiwa upasuaji mkubwa ili azae, basi ni mwanamke. Ukiziona zile aya ndani ya Qur'ani zikizungumzia mimba, wahanan ala wahanin, hizi namzungumza kiumbe mwanamke. Lakini ukimwona mtu ni imamu hapa, amezaliwa na mwanamke. Ukimwona mtu ni president ana heshima, rais, mkuu wa majeshi, huyu ametokamana na mwanamke. Na lolote utakaloliona katika ulimwengu, chanzo chake mara nyingi ni mwanamke. Haijawahi kutokea ukasikia mwanaume ana mimba. Haijawahi kutokea ukamsikia mwanaume amezaa mwanaume, haijawahi kutokea. Au mwanaume amemzaa mwanamke, haijawahi kutokea. Au ukamsikia mwanaume amefanyiwa operesheni, upasuaji, haijawahi kutokea hata siku moja. Au mwanamke ananyonyesha, huyo anayemnyonyesha ni daktari, huyo anayemnyonyesha atakuwa mtume baadaye, haijawahi kutokea kwa mwanaume. Kwa hiyo huyu mwanamke huyu ni kiumbe ambaye inistumila fil halal, kwa sababu ana mamlaka makubwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa man ahaqu nnasu bihusni sahabati, alianza na mwanamke na mwanamke na mwanamke. Akasema katika watu ambao wanatakiwa kupewa kipaumbele katika kila jambo Mara ya kwanza ni mwanamke, mara ya pili ni mwanamke, mara ya tatu tena ni mwanamke. Wewe si una wazazi wawili? Mfadhilishe mama mara ya kwanza, alafu ongeza mara ya pili, alafu mara ya tatu, mara ya nne mtafute naye baba yuko sehemu gani, kwa sababu baba usimwache, naye ndo ukafanya juhudi ya kumtafuta huyo mama unayempenda. Kwa hiyo baba ni mwanzilishi wa familia, lakini shida na dhiki na mitihani mingi ambayo anaipata mwanamke, mwanaume haipati. Kwa hiyo mama huyu ni mama wa dunia nzima. Lakini sasa kwa bahati mbaya leo tumemwaga machozi ya wanawake. Wanaume wengi pengine tulokuwepo hapa msikitini, kwa njia moja ama nyingine tumedondosha machozi ya wanawake. Twendeni kidogo kidogo. Duniani yako ya aina kuu tatu. Machozi duniani yako ya aina kuu tatu. Kuna machozi ya mwanzo, haya ni machozi ya huzni, mtu akiwa mutawasir al-ahzan, akiwa na machungu, akiwa na maumivu katika moyo. Yale maumivu mara nyingine yanasababisha kutoa machozi. Lakini pia kuna machozi ya pili, haya ni machozi ya furaha. Mtu moyo wake ukipata furaha, mara nyingi huwa anafurahi, na utakuta hata uso wake unakuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, anakuwa mkunjufu, anakuwa mwenye bashasha, mwenye kutabasamu. Na huku kutabasamu kunaweza kukasababisha kukamwaga machozi ya furaha. Lazima machozi tuyataje kwa sababu ikhwa, kuna baadhi ya machozi yanapodondoka yanadondoka na barakatun minas samaa, yanadondoka na baraka nyingi na mvua ya baraka. Na ukisikia baraka ni jundu min jundillah au min junudillah. Ukisikia baraka ni moja kati ya askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila dua tunaoiomba tunaomba baraka. Tukiwa katika maidatu iftar tunataka chakula, utasikia Allahumma barik lana fima razaqtana wa anta khairur raziqin. Pale tunahitaji baraka. Lakini pia mtu hata akimhitajia mke wake kuna dua anaomba hizo, lakini anahitaji baraka. Kila kitu bismillahi wa ala barakatillah, bismillahi wa ala barakatillah, baraka. Kwa hiyo kuna baadhi ya machozi yakishuka yanashuka na baraka. Kwa hiyo kuna machozi mengine yanayoshuka kwa huzni, haya yanashuka na laana. Kuna baadhi ya machozi yanashuka na laana, na ukisikia laana ni mtu maturudun fi rahmatillah, maturudin, mtu kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na laana za binadamu ziko. Qurani inasema ulaika la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu laana yake ipo juu yao na malaika na watu wote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaleta laana. Kwa hiyo kuna baadhi ya machozi yakiteremka yanakuja na laana pia vile vile. Kwa hiyo machozi ya mwanzo ni machozi ya huzuni, machozi ya pili ni machozi ya furaha, ama machozi ya tatu ni machozi wala hayana kazi na wala hayahitajiki. Ni machozi aweza ukakata kitunguu, kikata tu kitunguu kile unaweza ukawa unamiminikwa na machozi. Yale machozi hayana faida. Malasafi shadidi, wanawake wengi duniani wanalia sana, lakini wanalia machozi ya huzuni. Katika wanaoongoza kulia duniani ni wanawake, lakini wanalia machozi ya huzuni. Kuna baadhi ya wanawake analia mwanamke kwa sababu siku moja alibakwa.
Miaka 20 kila akiwaona wanaume analia, alibakwa mwanamke. Mara nyingine mtu anabakwa mpaka anapoteza maisha. Nilipata safari, nilikwenda nchi ya Burundi siku hizo. Kule kidogo kuna magomvi ya kikabila kati ya Wahutu na Watusi. Nilipata kusikiliza kesi moja tuifanyie counseling, kwamba alikuwepo mwanamke mmoja wa Kitusi mathalan, akaja kubakwa na Wahutu. Alivyobakwa na kabila lile, anjabat la hubla hamila, akakamata ujauzito. Alipopata ujauzito, tahamaka akazaa watoto mapacha tauamani. Alivyozaa watoto wawili mapacha, kwa sababu yeye na kabila lile wana uhasimu, hawaelewani, na watu wakishatofautiana nyoyo, hapo itakiwa rehema ya Allah. Si unaona Ausi na Khazraj waligombana, walichukiana, kabila kubwa mbili Madina, hawakuelewana mpaka rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtumiliza Mtume, na hilo likatajwa ndani ya Qur'an, fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Mwenyezi Mungu mmekuwa ndugu. Sasa yule mama yule alivyozaa wale watoto, kabila yake inamwambia hao watoto ili uwe pamoja nasi waue, hao watoto ili uwe pamoja na sisi waue, kwa sababu umezaa na maadui zetu, kwa sababu hao watoto wakiwa wakubwa watatengeneza uadui na wewe, kwa sababu wewe si kabila lako. Sasa yule mama moyo unamuuma, akiwatizama ni watoto wake wadogo anawahurumia, lakini akifikiria ni watoto wa wabakaji anatokwa na machozi, anawachukia watoto wake. Kwa hiyo kuna machozi, baadhi ya wanawake wamebakwa, kila akimwona mwanaume anakumbuka makumbuko, analia, anatoa machozi. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamerubuniwa na kupenda, nitakulinda, nitakutunza. Baada ya hapo akatiwa na mimba, akawa ni mjamzito. Alafu alomrubuni akaingia mitini, akamvunjia form 4 yake, akafukuzwa masomo, akamwachisha kazi yake. Huyu mwanamke akaanza kulia, akimtafuta mzela huyu alompa mimba hapatikani, kila kona akamkataa, mbele za watu amemkataa. Huyu mwanamke kuanzia mimba inaanza kushika, wahnan ala wahni, anaanza kulia, mutawasir al-ahzan, mpaka anakwenda kliniki unamkuta mwanamke analia. Lakini mpaka siku ya kujifungua unamkuta mwanamke analia, mpaka siku akizaa, akimtizama mtoto wake analia, hana msaada. Lakini mara nyingine mwanamke huyo anaanza kuhangaika na matenga kichwani, anaanza kuuza miogo barabarani, unamkuta analia, na yeye maskini hakusoma, kwa hiyo hana kazi, anajiajiri mwenyewe. Basi mwanamke huyu daiman wa abadan anamwaga machozi. Yani 99% tukubaliane, wanawake wanalia sana kuliko wanaume, lakini wanaowaliza wanawake ni hao hao wanaume. Sasa nisikilize hatua kwa hatua, kwa nini umetelemsha chozi la mwanamke? Unajua thamani ya chozi? Lakini kuna baadhi ya wanawake waliingia ndani ya ndoa, baada ya kuingia ndani ya ndoa waume zao wakafa, wakaja ndugu wakamtoa katika nyumba ya mume wake na watoto wake wengine wadogo, akadhulumiwa mali, wakapelekana mpaka mahakamani, pengine hakimu kahongwa rushwa, amepokea, mwanamke akakosa haki. Basi huyu mwanamke kila anapopita analia tu. Mwanamke akipita pahala akisikia nyimbo za huzuni, mwanamke unamkuta analia. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine wameingia ndani ya ndoa, wakamkuta mwanaume ana mkono kweli kweli, mwanamke ana vituko, mwanaume ana vituko. Unamkuta mwanaume anampiga, mwanaume anamtesa na kumwacha hawezi, ambia mimi najua kuoa, kuacha siwezi, anafifia. Huyu mwanamke analia, roho yake inahuzunika. Mwanamke aliozaa watu wote analia kila kona, na wewe unajua hivi sasa nimetoka kumpiga mke wangu, Hivi sasa nimetoka kufanya kadha kadha. Unamtukana yeye mpaka wazazi wake. Huyu mwanamke analia, analia mwanamke huyu. Huyu mwanamke analia. Thamani ya chozi la mwanamke. Sasa kulia kuko kwa aina mbili. Mara nyingi mwanamke anaanza kulia ndani ya moyo, na analia ndani ya moyo kwa sababu anaficha machozi yake watoto wake wasione. Anaficha machozi, kwa hiyo anaungulia ndani. Na mwanamke akiwa analia ndani kwa ndani, anatengeneza sumu katika mwili wake, mpaka yale maziwa anayonyonyesha, kama ananyonyesha mtoto mdogo, yale maziwa yanakuwa machungu yale. Ulama wanasema hivyo, mtoto mchanga anayatambua yale maziwa ya mama yake, unamkuta anakataa ziwa. Huyu mwanamke amelia sana ndani kwa ndani. Akishindwa unakuta anaanza kulia nje. Sasa huyu analia nje na ndani. Ukimwona mtu anatoa machozi ya huzuni, basi tambua huyu moyo wake unavuja damu, umemuumiza sana, umemwathiri sana, analia nje na ndani. Lakini pia watoto wakiyaona machozi ya mama yao, huna uwezo, umemwongezea mke wa pili, na akibeba mimba unamkimbia, humuhudumii. Kila siku kwenye mabaraza ya vikao vya talaka, suluhu haziishi, unamhangaisha, unamdhalilisha mwanamke kabisa. Sasa mwisho kabisa yale machozi yakianza kuonwa na watoto wake, huzuni inatoka kwa mama inahamia kwa familia. Watoto hawawezi kukupenda wakiona machozi ya mama yao yanamwagika. Na mara nyingine unakuta hata mabinti wanagoma kuolewa na hawana ila yoyote. Unamkuta binti hataki kuolewa kabisa. Wewe kwa nini hutaki kuolewa? Mimi sitaki tu. Utaishi vipi? Hivyo hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu amezingatia namna baba yake alivyokuwa akimtoa machozi mama yake. Kwa utamsikia mtu anasema, mimi hao wanaume sina hata hamu nao. Baba yangu alimpeleka mama yangu kaburini, alimtesa sana mama yetu. Tunamuona mama ni mjamzito, tunakuwa na watoto, tunamfuata kazini atuhudumie, haji nyumbani na anatufukuza. Huzuni inatoka kwa mama inaingia mpaka huzuni ile kwa watoto. Nani kamwaga machozi ya mwanamke? Ittaqillah, wallahi tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Mtume asema istausun nisaa alkhaira. Allah anasema waashiruhunna bilma'rufi, wanawake tuishi nao kwa wema, tuishi nao kwa ihsani. Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila. Mshairi wa Kiswahili anasema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Itoshe tu kile kimasomaso mwanamke alichokifanya kwako. Ametoka kwao, hajui kwako kukoje, utamlaza chini, utamlisha mara tatu kwa siku, utakuwa mpigaji, utakuwaje? Hata haulizi, umemwambia tunakupenda nikuoe ili ustareheke. Mtume anasema hao wanawake hamna mnachokitaka kwao isipokuwa ni kustareheka na wao. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa ni mimi na wewe ungehoji kabla ya kufika, maisha yatakuwaje baada ya miaka 5, lakini mwanamke haulizi kwako hata baada ya masaa mawili mbele. Ukimwambia nyumba yetu ya kifamilia, sema ahlan wa sahla. Mimi bwana nina mswala tu, sina pa kuambia, ahlan wa sahla, tutapata inshallah siku nyingine. Hata ile hulithamini. Unampiga mwanamke, unamdhalilisha mwanamke, unamtweza mwanamke, na wakati mwanamke huyu ni mama wa dunia nzima. Kuna wanawake wanalia. Lakini pia mara nyingine mwanamke anatoa machozi mpaka ile chupa yake ya machozi inaisha. Mtu anaweza akafanya kero, anaweza akafanya dhulma ya hali ya juu kwa mwanamke mpaka akakamua kile kichupa cha machozi yanakauka. Unamkuta sasa mwanamke halii tena, unamkuta mwanamke tena halii, machozi yake yashakwisha kabisa, halii tena mwanamke huyo. Wapo wanawake hawalii tena, si kwamba hana uchungu, machozi yamekwisha. Na ikifikia daraja hiyo katika kumliza mwanamke, wewe baba wewe, na mara nyingine wewe ni alhaji umekwenda Maka, Na mara nyingine tunasema wanawake ndio zao kulialia, wanalia ovyo. Hivi kweli mtu mzima ataliaje bila sababu? Wajua haya machozi ukimdondosha mwanamke ya huzuni, wallahi yanashuka na laana. Ndio maana wanaume wengi wanasafa sana, wanahangaika ila hawafanikiwi. Chozi la mke wake. Unamkuta mwanaume anatafuta kazi kwa udi na uvumba hapati, na amesoma. Chozi la mwanamke. Unamkuta mwanaume huyu huyu mwanaume akipata kazi, akipata mshahara, hata ajui unaishaisha vipi. Chozi la mwanamke. Unakuta unapewa kesi za ajabu. Kuna watu wana makesi makubwa, ni machozi ya laana yaliyodondoka. Haya machozi, haya machozi haya, ndio maana hufanikiwi. Na usione ukimtongoza mtu kwa gharama ukamdanganya, lakini tabia yako unaoa, unaacha, unapiga kibuti, ukacheza na hisia zako ukaona ni jambo la kawaida. Wallahi si jambo la kawaida. Ndio maana anasema kwa mdomo mpana, Mtume amesema Mwenyezi Mungu hampendi mtu anayeonja onja, kaoa kaacha, kaoa kaacha. Kwa sababu mwanamke akikubali umkashifu mwili wake, hataki kukashifiwa pahala pengine tena. Kwa hiyo umemuoa, talaka bwana ni ibada, nishamwacha, potelea pote. Ile kucheza na hisia zake huko unakokwenda, lile chozi la mwanamke linakufuata. Ndio maana unakuta unaoa pengine ukai unaacha, unaoa pengine unaingia pabaya kuliko pamwanzo, kwa sababu ya laana ya machozi ya mke wako na hao mabinti unaowachezea kila leo. Sijui tukoje kweli. Wanawake wana mapungufu, lakini hata wanawake 10 umeoa umeacha, wote wana mapungufu hawa, wote wana mapungufu hawa. Wanawake wa watu wewe unaharibia usichana wao, la haula wala quwwata, huwezi ukafanikiwa. Usiseme tu kila machozi ya wanawake yanaowatoka ukasema unawatetea sana wanawake, si maana hiyo. Mwanamke anaweza akatoa machozi kwa sababu ya vitendo vyake mwenyewe vibaya alivyovifanya. Akitoa machozi kwa vitendo vyake, yale yanaitwa machozi ya majuto, yale ni majonzi, anajutia mwanamke. Lakini machozi yao mengi, wanasema hivi ulama, wanasema imamu, wanawake wanalia kwa muda mrefu sana. Januari mpaka Januari mwanamke analia, masika mpaka kiangazi mwanamke analia, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka mwanamke analia, mwanamke analia. Sasa inafikia stage halii tena, machozi yameisha katika nafsi yake. Ushamfanyia sana, si kwamba kazoea. Wanasema sasa, ukiona mwanamke halii tena, ile roho yake inatahawal, nafsi yake inabadilika kutoka kwenye ubinadamu inakuja daraja la mnyama. Mwanamke huyu akilia sana mpaka halii tena, unampiga, umemsaliti, amekufumania, umemshindisha njaa usiku mzima halali, piga tu wewe ngumi, vichwa umefanya. Inafikia stage kalia ndani mpaka kalia nje mpaka chupa machozi imekwisha. Sasa kwa vile vituko vyako, kwa sababu miongoni mwa sifa za wanawake wakihifadhi mambo vifuani hayatoki miaka 20. Yaani mwanamke maji yake ya uzazi ni ya njano na yapo karibu na moyo, ndio maana wanakuwa kigeugeu. Akihifadhi jambo rohoni, wallahi utafanya kazi alifutiki maisha. Ndio maana wanasema laqad iktashafna, tumefanya research, tumegundua kwamba mwanaume ni mgumu, ni mgumu tena ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Lakini mwanamke mwepesi kusahau, lakini mgumu kusamehe, mwepesi kusamehe lakini mgumu kusahau. Mwanamke hasahau jambo la miaka 20. Zile meseji umemtusi, umemtukana, hazifuti hizo, atazihifadhi mbali kweli kweli. Siku ikimkorofisha, unakuta anaenda kufungua zile meseji zake, anakonda pale kitandani, la haula wala quwwata, anachafua kifua chake kichungu, mtoto hanyonyi maziwa kwa yale maumivu yaliyokuwa. Sasa anatoka daraja la kibinadamu anaingia katika daraja la mnyama.
Na anaweza akalifanya tukio mwanamke mpaka watu wote mkashangaa, amewazaje kufanya tukio hii? Ndio maana katika Suratu Taghabun Mwenyezi Mungu akatupa hadhar, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu ambao mnazidi pia kuwatoa machozi bila sababu, wa auladikum, na watoto, huzi zimetoka kwa mama mpaka kwa watoto, aduwan lakum fahdharuhum, hawa ni maadui zenu kweli kweli, chukueni tahadhari nao. Wanawake zenu ni maadui. Hapa tusielewe kumwelewa Mwenyezi Mungu vibaya, kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutia magomvi au chuki kati ya mtu na mke wake. Hapa Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa tahadhari na ihsani. Huyu mwanamke anaweza akawa adui mkubwa. Ulama balagha wanasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, ala ruusi nisa jannatun wa nar, kwenye vichwa vya wanawake kichwani mwao humo humo mna pepo ukiitaka pepo, lakini humo humo mna moto ukiutaka moto. Na wakasema khafa aduwaka awwala marra, yule adui yako muogope mara moja tu. Wa khaf sadikaka alfa marra, lakini rafiki yako muogope mara 1000, liannahu ya'lamaka dharra, kwa sababu anajua namna ya kukudhuru. Unaye rafiki kuliko mke. Mke anaweza akakudhuru kwa njia nyepesi kabisa. Alikuwepo mwanamke mmoja alifanya tukio kubwa sana. Huyu mwanamke kila siku analizwa na mumewe. Huyu mwanamke kila siku vituko, anafumania message za matusi, anashtaki. Ukimuuliza huyu mume wako vipi, utasikia tena sala tano. Ndio inavyokuwa. Yani wanaume wanasali lakini uzinzi bado, la haula wala quwwata. Sala tano lakini ana mahawara, wanawake zake wanantukana. Mme wangu namwambia usichoridhika kwangu nini, ambia niache kama nilivyo. Sasa kila siku anafumania, mara anaona picha za utupu kwenye simu ya mume wake. Nikikaa na ndugu zake nikimshtakia, maneno wanaonipa kukata tamaa, wananiambia usione mwanaume akitoa mguu hapa kiatu chake na we unavaa, hamwezi kuelewana. Hiyo simu ya mumeo unatafuta nini? Ni mume wangu huyu, tunashare pumzi huyu, nalala naye, ni lazima nijue akitoka na atakaporudi, lazima eneo hilo nijue kuhusiana na mume wangu. Sasa akabadilika nafsi yake, na mwanamke anabadilika vibaya kweli kweli. Akasema sasa hivi hata simfuati nje wala simvizii wala sina shida ya simu, namsubiri akirudi humu humu ndani. Akamsubiri mume wake baada ya safari yake ya kazini, akarudi, akampokea vizuri kabisa, akamkandakanda baada ya kuoga, mtu anachoka, akamkunakuna kidogo, mara anakoroma usingizi. Hakuna mtu mwenye mashaka na mke wake, lakini tayari huyu ushambadilisha nafsi. Tena ukikunwa huko ambia na huko hebu kuna tena, huombi maana hata uromantiki watu hawana kwa wake zao. Sio mpenzi, angalia huku na huku, naomba hemkuna huku na wewe mpaka uambiwe jiongeze basi. Mtu mmoja ataka kustareheka na mke wake, anaambia mke wake njoo tuagane huku, njoo tuagane. Yani hamna hata ile lugha ya urehemevu, uagane na nani? Likulli shay'in mukaddima, utangulizi unaenda hivyo. Basi katika mazingira hayo alivyolala akawa anakoroma. Yule mwanamke akasema basi, akamtafuta Mmasai, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie sime, na hiyo sime uinoe vizuri, na kazi nitaka kufanya nitaka ikate mara moja tu, sio inoe vizuri. Huyu ashachoka kulia, nafsi ishachukua mazingira mengine tena. Alipofika kwa mume wake, Bas akapeleka sime yake, akaenda kukata mishkaki na mayai yake. La haula wala quwwata. Tena amekata kule kwenye shina kabisa ile mishkaki na mayai yake mawili, akawa ameikamata hivi, akawa amemuua mume wake. Amekata sehemu za siri wazi wazi. He, imekuwa hivi. Anapelekwa sasa gerezani mwanamke, anabeba beba ushahidi. Naambia sasa, vipi, mbona umeyafanya haya? Asema hicho ndo kinachomsumbua sasa, hiki ndo kinachomsababisha aniangamize mimi na watoto, hiki ndo kinamsababisha anilaze mimi na njaa. Na hata Mtume alisema fitna anayoiogopea kwetu sisi wanawake, kwa sababu ndio ilikuwa fitna ya Bani Israili. Anasema fattaqun nara wattaqun nisa, tuogope moto vile tunavyoogopa na kuwaendea hovyo wanawake. Mtume kasema. Sasa mimi niko tayari, kama nitauliwa, kama nitafungwa, lakini alimradi roho yangu basi imehifadhi mengi, nimechoka. Tokea nauliwa, naolewa mimi ni kulia tu, mwanaume huyu hana fadhila, hana shukurani, hana chochote. Kwa hiyo hichi nilichokitenda mimi naona kwangu ni kitu sahihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mzuri wenu ni yule mzuri anayekuwa kwa wake zao. Mimi nakutana na baadhi ya watu, unakuta anaweza akakupigia simu, na haya ni masikitiko makubwa. Sheikh, salamu alaikum. Ombea wa alaikum salam, barabara. Sheikh, bwana mimi nimeshachoka. Kwa nini? Mwanamke huyo, ndoa yangu, huyu mwanaume atantoa roho huyu, kashanidhulumu sana. Unamkuta mara nyingine ni mtu mzima wa kunizaa, anaongea maneno mawili anaanza kulia. Wanawake wanalia, wallahi wanalia. Hebu fikirieni dakika mbili, wewe hujawahi kumliza mwanamke, muogopeni Allah. Itabidi tutubu mabwana, wallahi tutubieni, na hili litatutia motoni siku ya Kiyama. Mtume asema alaikum haqa, nyinyi mna haki juu yao na wao wana haki zetu sisi. Haki zao kwetu sisi ni kuwalisha, ni kuwavisha, tena tusiwapige mbele, tusiwaseme vibaya mbele za watu, tusiwakashifu, tusiwadharau. Sasa mtu unamkuta analalamika na analia, hata hajaongea, basi nakusikiliza, sawa mwanangu, wallahi mimi acha tu, mimi tokea mtoto wa kwanza nini. Kwani mama wewe umeolewa na jahili? Utasikia anakuambia vipi? Siwezi kumtaja alonioa, so ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa, majukumu yake makubwa katika dini hii, ni mnenaji mkubwa. Anasema la ilaha illa Allah. Na hii ni aibu, itosheleze kuwa hii ni aibu. Mke wako mpaka akatoa kesi yake akaenda kushtaki pahala pengine, hana ilaji. Kwa nini usiamalize haya mambo ukakaa na mke wako mkaelewana? Halafu hatuwapi udhuru. Mwisho wa ubaya ni aibu. Kuna bwana mmoja alirudi nyumbani mapema. Alivyorudi nyumbani mapema, akawa yuko na mke wake. Wakati yuko na mke wake, wanaandaa chakula, wanakula. Kwa bahati mbaya ikaingia message ta ta ta, lakini imeingia message ya kimakosa, imeingia katika simu ya mke wake, na hata neno lenyewe si baya. Vipi, unakuja au uko wapi? Yule bwana akasema, huyu ni nani? Ambia mwanamke anajiamini, mume wangu, simu yako wewe ndio umeweka password, lakini ya kwangu iko huru, na kungekuwa kuna vitu vya ajabu ndani yake mimi nisingekuachia simu yangu. Mume wangu, namba hiyo imeingia, piga. Yule bwana akapiga, halo, ikaita sauti ya kiume, halo, nani? Ambia, kwani wewe nani? Wewe si umepiga simu hii? Ambia, sorry, nimekosea. Ambia, huyu hajakosea, utaniambia nani huyu? Akaambia, mume wangu, mambo kama haya yakitokea nipe udhuru, na haya mambo fuatilia vizuri.
Angalia, hata fuatilia katika mtandao, simu kwangu imeingia lini, utapata habari zote, data zote ziko. Hakuna, usinizungushe. La mwanzo akaanza kumpiga sana binti wa watu, na hili la kuwapiga wanawake, juzi nilipata kuona mawaidha yakitupiwa mtandaoni, mmoja kati ya wahadhiri, mashaallah, Mungu ambariki, kwa fahamu yake alikuwa anasema mwanamke akikosea atandikwe kisawasawa, apigwe. Sawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo mfasiri wa Qur'an. Hatujaona pahala Mtume kumtandika kisawasawa mke wake, makele bighairi mubarrahin, angalau kipande kama cha mswaki, yani ahamaki kwamba leo alo ningepigwa kweli kweli, sio kupigwa hivyo. Wewe mwanamke unampiga wapi sasa? Huyu bwana akampiga, na kuliko kumpiga kumuumiza hivyo, ni bora hata ukamrejesha kwao. Basi alimpiga mwanamke huyu, alimpiga kipigo kibaya, tena wakati wa chakula, si umsubiri ale, na hapa huli hapa utalala njaa leo. Akampiga sana mtoto wa watu, alafu kosa hajalitenda. Mwanamke alilia, hana utetezi, alimpiga vibaya sana. Usiku akalala, wakalala usiku. Baada ya kulala usiku, yule mwanamke bado anamuita mume wake amtake radhi ili apate kuisha. Ambia mume wangu yaishe, tuzungumze. Yule bwana azungumzi naye, akamkatalia. Mwisho mwanamke anamgusagusa mume wake, anamtoa mkono. Kumbe yule mwanamke hata kuita tena hawezi, maskini. Huyu bwana akageukia kule, hataki kusikia sauti yoyote ya mke wake. Mwanaume huwa hanuni, na mwanaume ndo anayerekebisha familia yake, nyumba yake, lakini sisi ndo tunaziharibu nyumba zetu. Hata mwanamke azidishe sasa, kanuna, we una haki ya kurudi chini, kwa sababu wataalamu wanasema likitokea jambo nyumbani la matatizo, basi wewe baba, kwa sababu maumbile yako ni sahihi, hebu jifanye kana kwamba wewe ndo mkosaji, utakuta yale magomvi yataisha. Lakini sisi hatupo hivyo, ndo maana tunaachana sana na tunaachana vibaya vibaya, na kila mmoja wetu nyuma huku anazungumzwa vibaya na mke wake. Ndio maana wakasema ili mtu mjue ni mcha Mungu, basi nenda kamuulize mke wake. Mke wake akisema mashaallah, Sheikh Othmani anajitahidi, basi ujue huyu ni mcha Mungu. Hapa msikitini tutafichiana makucha tu, lakini nyumbani huwezi ukajua kwamba huyu ni ustadhi. Hizo lugha za matusi kwanza, hayo matatizo aliyokuwa nayo mna machachari, hii haifai na si sawa. Basi mwanamke yule bwana akaachana na mkewe, wakalala usiku mzima. Akaamka alfajiri akamwona mke wake, hata salamu hamna. Akaondoka zake akaenda mpaka kazini. Alitoka alfajiri, hakumwachia hata hela ya chakula. Akarudi saa 5 za usiku. Aliporudi saa 5, mlango vile alivyorudishia ni vile vile, bado anatukana, we kiburi sana, hata nje kufanya usafi umeshindwa. Akaingia kwa hasira ndani, kufika kitandani kaogopa. Yani vile alivyomwacha mke wake amelala vile vile kamkuta vile vile. Haiwezekani mtu alale mlalo ule ule tokea asubuhi. Kama alikuwa alilala mustalqiyan, yani ala dhahriha, kalala chale, kaangalia juu, basi kamkuta katika position ile. Wewe sio wewe, akuta mtu kumbe wajuzi. Mke wake alimpiga sana, na mke wake ilikuwa ahadi imefika usiku ule anafariki. Wallahi anamuita mumewe angalau amuage mume wake. Anga is rules, hasira hasara, hasira hazifai, lazima urudi nyuma kama Muislamu. Mke wake akamkosa. Mauti ya mke wake alimsimanga sana. Kila akimwosha mke wake analia, make haoni atatubia vipi mpaka aone amepata angalau kumlinganisha haki yake. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine alikuwa Mtume, mke wake Aisha akikasirika, Mtume anajua anatafuta njia ya kumridhisha. Wajua sisi tunaweza tukawa wauaji, Kwa sababu mwanamke ili umpate ni sharti umfanyie murawida, umtongoze, umshawishi. Sasa unapomtaka mwanamke, huyu mwanamke unapomtaka, basi upendo wako we mwanababa unaanza juu sana, unaanza 100%. Yaani kila mwanaume anapoenda kuchumbia, kaona pahala, upendo wake unakwenda extra mile 100%. Nyingi sana. Utanunua simu utapeleka, utanunua vocha utapeleka, na hata hujaombwa utatenga muda, utachati naye message pale. Wanasema upo katika mapenzi yanaitwa shaghaf, hubbul qatil. Maana mpenzi yana daraja zake haya, kuna taalluq, kuna sababa, kuna ishqi, kuna gharam na kuna shaghaf, na yote yameelezewa ndani ya Qur'an. Mafuriko ya mapenzi, mwanaume akiona pahala tu, basi unakuta hisia zake zinakwenda juu sana. Ana kitu kinachoitwa testosterone akili yake, kwa sababu mwanaume ana akili ndogo, japokuwa ina subira akili yake. Mwanamke ana akili kubwa, anaweza akafanya au akawaza vitu vinne kwa wakati mmoja. Mwanaume hata viwili hawezi. Kwa hiyo akili yake ikishakuwa kwenye mapenzi mpaka inanywea, limbikizo kubwa inabakia hisia. Pale mwanaume unamkuta mwendawazimu, yale maneno mazuri yote, yaltaqit baadhi alkalimati, kuchambua baadhi ya maneno mazuri atamsendia mwanamke. Unamkuta mwanaume haoni tabu, anaweza akashindwa kupanda daladala akaenda hapa mpaka Buguruni kwa miguu, sawa anachati na mwanamke. Unakuta tu Sheikh, salamu alaykum salam, vipi hali? Anakwenda tu hivi, yuko makini, kazi zinasimama, kila maneno mazuri, anachati, yuko spidi kweli kweli. Hapa wanasema yaduku bab, anagonga kwa spidi, ana focus, lazima nimpate huyu kwa vyovyote vile. Lakini kwa bahati mbaya mwanaume hajijui. Ndio maana Mtume asema hatuna tunachohitaji kwao isipokuwa irtaha, kustareheka na wao. Ufikiri kampenda yeye, basi kuna kitu tu fulani kimestiriwa na nguo. Hizo ndo ndoto za mwanaume, hicho tu nikione kikoje. Ndio maana kuzini kunahitajika subira ya hali ya juu sana. Ndio maana mwanamke mwenye akili hawezi kukubali kufanyiwa uchafu wa zinaa, kwa sababu mtu ukishampa hiyo habari ni ngumu sana kukuoa, si tayari anachokitafuta. Kwa hiyo ni kumzuilia kwa hali yoyote. Kama unanipenda basi kabisa utanioa. Meseji nyingi hizo unakuta hata pengine yupo kituo cha mwendokasi pale, anaweza akajipiga mpaka video call, picha ile WhatsApp call, cha ambia niko hapa kituo cha mwendokasi, hawalali pale, anauchuma moyo wa mwanamke. Nikwambieni, mwanamke maneno mazuri kwake yana thamani kuliko mlima wa almasi, kama hamjui. Na maneno yetu sisi ni yatima, tunatoa maneno mabovu kwa wake zetu, lakini kwa mahawara tunapeleka maneno mazuri. Mtume sema neno zuri ni sadaka, kalimatu tayyibatu sadaqa, lile neno zuri ni sadaka. Hauna maneno mazuri, pesa hauna, na maneno mazuri pia hauna. Si at least basi ungekuwa na pesa ukaona bwabwaja, japo hatuhusii. Pesa huna, mweupe huna chochote, na kauli huna, maskini jeuri wewe, wa nini wewe? Maana kuna watu wajua na mume wake kisirani, na ni kisirani kweli, hana zuri, hata salamu hajibu, hata kusalimia. Alafu eti unasali, unasali kitu gani wewe? Kama tadinu tudano, ukiishi na watoto wa watu hivyo na wewe utafanyiwa hivyo hivyo, wallahi. Akitaka kulala usiku anapiga picha, anampigia mwanamke, ah, basi good night, nalala, si unaona eh? Ndo nalala hivi. Pale anauchuma moyo, ataanza I love you, nakupenda, nakuambia mimi siamini, nitakujengea nyumba, na wakati yeye mwenyewe hata kazi hana. Sasa mara nyingine mwanamke anakusoma, yani wanawake wanachokuja kwetu sisi, wanachopenda, unauchuma ule moyo wake, maanake yeye Alikuwa 0%, hana hisia yote kwako ya kukupenda, lakini yale maneno unavyoyapangilia, maovu yako yote unayaficha, uongo mwingi. Ndio maana tukaambiwa afadhali tuharibu kwenye uchumba, lakini tujenge kwenye ndoa. Wengi wengi wanatengeza kwenye uchumba, wanaharibu kwenye ndoa. Uongo umekithiri. Lazima mkipata nasaha za wanaume mzichuje. Ndio maana kumewekwa mlango mkubwa na ulama, wanawake msiolewelewe, tuna watu mnawafahamu fahamu tu kwenye mitandao. Kaja na kanzu zake, kapiga wanja wake kama mimi na kilemba, kazisoma aya na hadithi, mashallah, ama yule ndo atakayenifaa mimi. Kakudanganya nani ndugu yangu? Alo, kudanganya nani wewe? Mimi namtaka Sheikh Othman yule anioe. Huyu Sheikh Othman wewe unamfahamu lakini umjui. Utamfahamu ametoa kipindi, alizungumza vile na kuzungumza ni rahisi, lakini mtu hayuko hivyo. Na wengi wameumia kwa sababu wamewaamini watu kwa dini zao na wamekwenda mrama. Chunguza. Chunguza sana. Msiolewe na watu wa kuunganishiwa unganishiwa tu. Ndoa ni kitu muhimu sana, lakini afadhali uishi mjane kuliko ukaingia katika ndoa ambayo sio sahihi kwako, hutopata furaha maishani. Watu sio wakioana waachane, kwa sababu mtakapoachana, hasa mwanamke itakula kwake. Watoto wako baadaye utalea na nani? Kila wakiona mwanaume wanakimbiza, baba, we sio baba yako yule. Mama, baba yuko wapi? Kila siku unawadanganya, amesafiri baba yako, afu unalia mwenyewe. Hukuwa makini. Na mara nyingine hata wazazi hamuwasikilizi, ambaye yule sio mtu mzuri kwako, kakuvuruga tu. Basi rudi nyuma, sikiliza na wazee mara nyingine. Sasa hapa mwanamke anakuwa na 0%, wewe unakuwa na 100%. Lakini ukiuchuma moyo wake, kwa sababu umempa maneno mazuri ya kuanzia, akikubali, upendo wake unapanda kila siku. Kama unavyoona viewers wanaotizamwa katika mitandao wanavyokuja juu, basi mwanamke ule upendo wake unazidi mpaka unafikia 100%. Na mwanaume akipata anayoyapata anaanza kushuka karenti zake za upendo mpaka inafikia 0%. Akishafikia 0%, huyu alikutamani hajakupenda. Kupenda na kutamani vitu viwili tofauti jamanini. Itakiwa mwanaume akupende halafu pia akutamani, aye aende kwa wakati mmoja, na ndio nguzo za ndoa. Wengi mnatamaniwa tu kwa sababu umejiweka ovyo ovyo, umejirahisisha, umetamaniwa tu, lakini hajakupenda. Na alama ya kuwa hakupendi, kukuahidi ndoa ya siri. Anamwogopa mkewe kwa sababu mkewe ndo kampenda na kumtamani, anamthamini. Wewe anajua mimi nitakuja mchana tu. Ndoa ya mchana umeiona wapi? Na wewe unakubali. Hata atadhihirisha baadaye kakwambia nani? Hupati zamu, humuoni, hata simu akwambia nikiwa na mke wangu usinipigie. Ndoa gani hizi jamani? Uislamu aliotuachia Mtume hauko hivi. Ndoa za siri zina madhara mengi. Kama unanipenda nipiganie, haya mambo yaweke mezani, eleza. Alafu unasema mimi nilimwambia tokea ananioa, mimi ninachokihitaji amani ya moyo wangu. Amani ya moyo wako, na wakati umeingia katika ndoa sio sahihi, utaipata wapi amani ya moyo wako? Huwezi kuipata hiyo amani abadan. Umekurupuka, umeingia sehemu sio sahihi, umeingia sehemu mtu alikutamani tamani tu, haja kupenda hata kidogo, hata kidogo. Unakuta 0%. Ikishafika 0%, wewe kwa sababu ushamweka moyoni mwako kwa maneno ya zamani, upendo unapanda juu. Sasa hapa unamkuta maneno mazuri kwako hakuna, ni maneno ya kujeruhi moyo wako. Ukianza kumtumia meseji, unatuma meseji nyingi, kimya kimya kimya, wewe huko pressure tu, kapatwa na nini huyu, kapatwa na nini huyu. Akiona umezidi sana, ameamka asubuhi meseji nyingi, basi anakutumia tu hai, basi wewe ndio unajichetua kweli kweli, unazidisha hai, hajibu, anakuja kujibu mchana, okay.
Busy. Hapo unaanza kuteseka, hanijibu, dharura nyingi, simu ilidondoka chini ya gari, nilikuwa sijui na kikao, ndo kasha kutoka huyo. Na bahati mbaya sasa wanaume walivyo, wana mlango ule wa kuingia, lakini ule mlango wa kutoka hauko. Mara nyingine tuwahurumie mabinti za watu, tuwage, usimpotezee muda, mwambie mimi na wewe basi, aliye mara moja yaishe. Usiwe danganya toto kila siku, tutaoana, tutakaa vikao, ni kwa afu unazusha tu, mama ndo hapendi, lakini yatakwisha, uwe na subira, mimi nakuambia nina mipango, lakini moyoni unasema huyu sioi maisha, na ushamvuruga, unacheza na hisia zake. Hawa wanawake wanadondosha machozi. Hivi sasa akibadilika kuwa chuki, chozi lake linakuwa laana kwako, hutofanikiwa na mabinti zako watafanyika hivi, na umri wako utapungua. Haya ndio maisha yanayokwenda. Kwa hiyo wanasema upendo wa mwanamke huyu tunayemjeruhi, upendo wake ni upendo ambao ni imara kuliko wa mwanaume. Yaani mfano wanasema upendo wa mwanamke uko hivi. Mwanamke upendo wake ni upendo ambao umetengenezewa nondo, umewekewa chuma, umezungushiwa, na akaja fundi welda akachomelea, umekuwa mgumu kama msistimu, kama chuma. Yaani upendo wa mwanamke hauyumbi. Upendo wa mwanamke ni kama simu ambayo inatumia laini moja, haikubali laini ya pili. Kwa hiyo mwanamke akipenda anapenda vibaya, anapenda kufa. Kwa hiyo anayependa kuliko wote duniani ni mwanamke. Mwanamke ana mapenzi yanaitwa shaghaf. Ndio katika suratu Yusuf, Mraatul Aziz, Zulaikha alikuwa na mapenzi yanaitwa shaghaf. Hata Nabii Allah Yusuf baadaye alipotoka gerezani alimfuata Zulaikha, akamwambia Zulaikha, kwa nini ulinitia gerezani? Ambia ni wivu wa kimapenzi Yusuf, lakini huna kosa. Hasa unaniambiaje? Bado unanitamani kufanya machafu na wewe? Akasema sina meno ya kufanya hivyo tena, siwezi, sitamani tena kufanya na wewe kitendo chochote, ila asema, ila roho yangu mpaka sasa inakupenda Yusuf, mpaka sasa kwako nimekufa, nimeoza, nafsi yangu bado inasononeka Yusuf, na ili nikusahau, labda uwe umezikwa. Hapo alikuwa kizee, amechakaa, hana ule uzuri tena. Angalia uadilifu wa Nabii Allah Yusuf, akamwambia sasa mimi nitaka nikuoe Zulaikha. Allah, unioe Yusuf? Wakati nilivyokuwa na ujana uzuri ulikataa kunipenda, sasa hivi na uzee. Ambia inshallah nitakuombea dua, Mwenyezi Mungu atakurudishia macho, maana alikuwa pia hana macho, na Mwenyezi Mungu atakutengeneza utakuwa kijana. Nabii Allah Yusuf akamuoa bibi huyo. Roho ya mapenzi wanao wanawake. Kwa hiyo wanawake wanapenda, pamoja na upendo wao sisi hatuoni. Kila siku tunawapa maumivu, tunatia majeraha, hatuoni na hatuthamini machozi yao. Wanasema mwanaume atakayetekeleza mapenzi mazuri kwa mkewe mpaka akamtoa machozi, kuna mtu simtaji na wala usiniambie ni mimi, sawa? Simtaji huyu, mara kadha anamdondosha mke wake machozi, lakini machozi ya furaha. Nisikilizeni hatua kwa hatua. Machozi ya furaha yapo, tena ni mengi, yanatiririka. Abubakar ni Siddiq aliambiwa na Mtume, qad radiyallahu anka ya Abubakar wa hal anta radhin anhu, Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe wa peponi. Abubakar alilia, lakini machozi ya furaha. Sasa huyu bwana kila saa anamiminisha machozi ya mke wake ya furaha. Mwanamke unamhagi, mwanamke unamsaidia, unalea watoto wake, unafikiria ndugu zake, unatoka naye auti, unamleta huku, unampa maneno mazuri. Mara nyingine unamkuta mwanamke anaanza kulia. Ambia unalia nini? Ambia wallahi Mwenyezi Mungu siamini neema alionipa ya kunipa mwanaume kama wewe. Sasa mwanaume yoyote anayedondosha dami minadumu, bahari ya machozi kwa sababu ya mke wake, huyu lazima apate zawadi, kwa sababu chozi tone lake linakuja na baraka. Si unaona hata mtu akidondosha machozi kwa ajili ya Allah, Anakwenda peponi. Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhillu. Mtume anasema kuna watu saba watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na hakuna kivuli ila chake tu. Miongoni mwao ni rajulun, ni mtu amekaa khashian, amekaa upweke, akaanza kufikiria udhaifu wa nafsi yake, akaanza kuteremsha machozi yote haya analia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema zawadi atakaopewa bwana huyu ni kupewa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Machozi haya. Hal bakaita lillah, ushawahi kulia kwa ajili ya Mungu? Ushawahi kudondosha machozi ya mke wako? Ushawahi kumfurahisha? Iko hadithi Mama Aisha radhiallahu ta'ala anhu, kuna jambo Mtume alimfanyia mpaka akawa na garagara kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa na garagara kwa yale mapenzi ya hali ya juu. Hawa wanawake tumewaoa, tuwatunze, tuwapende, hata kama tushakuwa watu wazima, kwa sababu wana mapenzi ya kweli. Mimi na wewe hatuna upendo wenye nguvu. Wanasema upendo wa mwanaume ni kama solution tape imebandikwa hivi. Ni kweli. Yaani mwanaume upendo wake kama simu hizi za kichina china. Ukiweka laini kama ni Airtel, weka na Voda, weka na TCL, yote inaingia. Yaani upendo wa mwanaume subhanallah, yaani ukiufanya tu hivi ushatoka. Lakini mwanamke anaweza akakaa pahala ukamtaka asikubali, kwa sababu kuna sehemu kuna mtu kampenda kweli. Lakini mwanaume kakwambia nani? Mwanaume yupo kwenye posa na ndoa, pengine ni Jumapili, ni siku mbili, huku nyuma anatongoza wanawake wengine. Na ndio maana tukaambiwa mwanamke mjanja asimwamini mumewe hata na house girl, kwa sababu mwanaume akihitaji huduma kwa mkewe, hati taam, naomba unipe chakula, mke akawa mvivu asiyojua jambo, ambia mume wangu siko sawa, dada msogezee baba chakula, anampelekea. Naomba maji, dada mpelekee dada maji, mpelekee mzee maji na taulo lake na viatu mwekee pale bafuni. Huyu baba kuna vitu anavisoma, kwa sababu tamaa ya mwanaume ipo katika macho. Mwanaume tamaa yake ipo katika macho, kila kitu kinamhusu tu, anataka kuangalia. Hivi sasa akipita hapa mtu masha Allah, kwa bahati mbaya akawa yuko uchi mathalan, mwanaume, mwanamke akitizama utakuta lo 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 lo, kisirani gani vipi? Ah, yule mzee kaka uchi. Ah, mwingine anasema astaki hata kugeuka. Lakini mimi na wewe, la ilaha illa Allah. Unapita pahala chizi kaka uchi, alafu chizi mwenyewe mwanamke, unakuta ah, shekhe umeona nini? Amana ile wapi chizi? Hebu chizi maskini ya Mungu, hebu chizi maskini ya Mungu. Lakini unatizama tamaa hiyo, tamaa. Sasa mwisho unamkuta huyu baba zile tamaa, akimwona house girl anapita anarudi, unakuta anaanza kumpa pesa kidogo kidogo, afu ambia uwe msiri, usije ukamwambia dada yako au mama yako, uwe msiri na nitakusaidia lolote ukitaka niambie mimi. Uwe msiri, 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 mpaka kisha kuwa mjamzito, uwe msiri, uwe msiri, mimba hiyo kubwa. Kisha baada ya pale mama kupata mshtuko, vipi vipi? Asema huyu tutamfukuza hapa nyumbani. Mwisho unakuta anamwambia wacha ufukuzwe, lakini inshallah nitakupangia pahala, nishaongea na madalali, tushapata vyumba. Tukihitimisha Waislamu, niseme tu kama angalizo, najua huu ndo uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba yule ambaye kwa njia moja ama nyingine amemkosea sana huyo mtoto wa watu, asione aibu, akamtake radhi. Huyu ndo mama wa watoto wako, mtake radhi.
Alafu mwambie mkeo akuombee dua. Mara nyingine wanawake hawa ile kujifungua kwao ni sababu ya kupoteza maisha yao. Zile dhiki wanazozipata za mimba, lazima tukumbuke Waislamu, unastareheka na mwenzio, lakini mwenzio baadaye anayoyapata ni makubwa sana. Lakini pia hawa wanawake wanatufulia nguo, wanatupikia chakula, wanasafisha majumba, wanatuwekea usafi, wala hakuna amri kutoka kwa Allah kama wayafanye. Hii ni hisani ya wanawake. Inatia aibu sisi eti kama Waislamu tukaishi kwa uadui na wanawake. Lishawahi kutokea tukio ambalo ni la kushangaza sana. Alikuwepo zamani bwana mmoja anaishi nchi ya Burundi. Huyu bwana si Muislamu, lakini yuko na mke wake na watoto. Huyu bwana ni mlevi, ni mvuta bange, lakini ana akili ya kukaa na mke wake, anampenda mke wake, pamoja na mambo yake yana mipaka, anamthamini mke wake, amemrufaisha kimaanawia mpaka yule mke akaridhika na mume huyu. Mara nyingine unasikia wanawake wanasema heri ya mlevi. Mara nyingine wanasema sasa kuna watu wana ulevi, hatuhusii, lakini wanajua kuzijali familia zao kuliko yule ambaye anayesema pombe ni haramu. Vikatokea vya kutokea machafuko ya nchi, ikabidi kila mmoja akimbie. Mama akakimbia na watoto, kajikuta kaibukia nchi Tanzania. Mwanaume alipokimbilia hatujui, maana mwanaume lazima akimbie kwa nguvu, so yeye ndo anayetafutwa. Hali ilivyokuwa shwari, mwanamke akiwa kama mkimbizi nchi za watu, akahangaika maisha, akapata, Allah akampa, akapata nauli ya kurudi kwao, mfanyabiashara mkubwa. Kurudi kwao, anamtafuta mumewe, ambia mume hajarudi mpaka sasa. Akaulizia nchi jirani, vyombo vya habari, mwanaume haonekani. Sasa tutafanyaje? Tumkasimie huu mwaka wa tatu kisha kufa huyu, vile vita vishamuua. Basi wanangu msijali. Wakasoma misa kama khitma, basi wameshahitimisha. Mwanamke akiwa ndani ya Tanzania, akatokea mmoja ya Waislamu mfano wake. Mtu huyu wa dini akamtaka yule mwanamke, akavunja ukimya. Mwanamke naye akakolea, akakubali, wakaoana, mashaallah, akasilimu, akaolewa. Lakini huyu ana harakati za dini, mashaallah, akamsomesha Qur'an, na hivi ndio inavyotakiwa. Akawa mwanamke anajistiri 24 saa, akampeleka kila njia ya kheri, na wale watoto wake wakabadilika, wakawa watu mutadayin. Sasa siku miongoni mwa siku, yule bwana kumbe hajafa, mzima, alipotea tu, na akasikia mke wake anaishi Tanzania, tena kaolewa, ni mke wa ustadhi. Alikuja mpaka kwa shekhe, akamwambia shekhe, nimekuja. Yeye kaja na kijisuruali tu, si naona mtu akiwa na kijisuruali huyo mtembea uchi, bado dini haijamtembelea. Akaja akamwambia ustadhi, huyo mke wako ni mke wangu, kwa hiyo namtaka mke wangu. Akamwambia mimi nimeoa. Akamwambia hata mimi nilioa zamani, sijafa, na cheti changu cha ndoa nilipata kanisani hiki. Shekhe akaona mambo makubwa, naye akatafuta vyeti vyake, ambia na mimi pia cha kwangu hiki, basi tuyamalize. Ambia haya mabichi, mimi nataka mke shekhe. Shekhe akasema tumvue hijabu mwanamke umtake wewe. Yule bwana anasema mahakamani nakwenda. Akaenda mahakamani, hata yule hakimu akasema sikiliza, hii kesi kubwa, hata mimi kuiamua siwezi, mwamuzi mwenyewe mwanamke. Umeona hao mabwana wawili, unamtaka nani? Unamtaka shekhe, unamtaka padiri, taka ustadhi, unamtaka mchungaji.
Hapo mnafikiri atamchagua nani hapo? Hawezi kumwacha ustadhi. Ustadhi kamvisha hijabu, ustadhi kamlea, kamuonesha ustaarabu. Lakini maajabu, mwanamke akasema mimi nitaka yule mchungaji wangu, simtaki tena shekhe. Ambia inna lillah, mke wangu astaghfirullah, unakufuru. Ambia asikilizeni bwana, huyu mchungaji anajua kulea, shehe hajui kulea. Shekhe anadunda, huyu mchungaji adundi, mfano wake hivyo. Na sisi tukiharibu ndoa tunauaibisha Uislamu na tunamuaibisha Mtume Muhammad. So kwa taarifa yenu, ndoa zimo hasa katika Uislamu. Uislamu ndio umefundisha ndoa. Uislamu ndio umefundisha ndoa. Kwa hiyo sisi itakiwa tumtambulishe Mtume kwa mafundisho aliyotupa. Mwanamke itakiwa simpate mume tu, ampate mume rafiki. Unajua matatizo waliokuwepo, kuna mume na mke. Sasa ili msiachane, lazima awe mke rafiki, awe mume rafiki. Ukimpata mume rafiki, ndoa itadumu, kwa sababu rafiki ni mtu ambao lile la rohoni unaweza kumwambia, humfichi. Mwanamke anaweza akapata binti ujauzito, katika njia ya mifano, asimwambie hata mama yake, kwa sababu mama yake ni mama yake, sio mama rafiki. Asimwambie hata dada yake, watu wote wasijue, lakini akaenda kumwambia shoga yake, unajua mimi nina mimba. Hey, ambia ndio, lakini usimwambie. Unajua kwa nini kaenda kumwambia? Sababu ni rafiki yake. Hata likibumbuluka watu wote wanashangaa na rafiki anashangaa kana kwamba hajui. Anajua, lakini kamfichia siri kwa sababu huyu ni rafiki yake. Sasa huyu mume uliompata atakuwa rafiki yako vipi? Na wakati hizi namba 4 tu tarakimu ya muamala wa benki mwanamke hajui. Mume wake anajenga Kigamboni hajui hata kama ana kiwanja, lakini madalali wanajua, mke hajui. Huyu si mume rafiki, matatizo tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na wake marafiki. Lakini jambo jingine, mdumishe ndoa. Mkishakuwa marafiki pia muwe na kuaminiana. Yaani ndani ya ndoa tatizo jingine linaloyumbisha watu hawaaminiani. Hawaaminiani. Tena watu wana visa, tena unakuta ndoa maskini za Kiislamu tunaiabisha sana dini. Unamkuta mtu, wale wanawake wanaokwenda kazi shurafa, anajiepusha na machafu, binti wa watu hukumkuta na uenda azimu huo, unamkuta na hijabu zake, tena kazi anaoifanya anasomesha madrasa pahala, pengine ni mudira, lakini akirudi kazini, stop, subiri subiri hapo hapo mlangoni unamsubiri. Haya, kabla hujaoga twende nikachunguze huko ulikotoka. La haula wala quwwata. Huu si wivu, hawezi kukupenda. Unamwekea mpaka bodaboda barabarani, wewe mfuatilie mke wangu kaka, mwisho wa mwezi tutaonana. Mwanamke kila akienda anaona bodaboda imesimama. Akisimama pahala, wewe roho inakudunda, kashasimama sielewi. Watu lazima waaminiane, umwamini mke wako. Ndo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitoka safari akitoa taarifa angalau kwa mizigo itangulie nyumbani ili asikute mambo ya kumuudhi. Basi leo sio mizigo, mpigie simu, muamini kwa kiasi hicho. Al-amanatu izza, kama hamjui Mtume asema kuaminiwa ni heshima. Pia mkeo ukimpa distance ya kumwamini, unamheshimu mke wako. Lazima umpe heshima, sio mnyama huyu. Hata akizunguka kona tu nishakujua. Umemjua kwa kipi? Chakula kitamu kikiwekwa chumvi ikizidi kinaharibika. Lazima kidogo uweke distance, umwamini mke wako. Hii ni heshima ya hali ya juu sana. Na yeye pia vile vile ya kuamini. Haya mambo ya kutokuaminiana sio ya Kiislamu, yalianzia nchi za Magharibi, Ulaya. Ulaya walitengeza chombo, nimekisahau jina lake la kitaalamu. Hiki chombo hiki chenyewe kinawekwa huko kwa mwanamke, kinachukua ripoti ya mwisho watu kumiti kati ya mtu na mke wake. Kilitengezwa kwa sababu watu hawaaminiani. Kwa hiyo mtu akirudi kazini, mke wangu vipi, umeshindaje? Salama. Njoo ukae ule, ambia lete kwanza kale kakifaa tuweke tuone kanasomaje kale. Kwa hiyo leo piga simu nakuja, kama anajiremba ajirembe, lakini wewe humwambii, una akili za kufumania fumania tu.
Mimi ndo naondoka, natoka safari, ghafla hodi, niko hapa, nikuage ili iweje? Unaangalia mpaka uvunguni mwa kitanda, mfungua huko. Sasa unaona kama unamlinda, anachukia, anachukia. Inshallah tukome kwa nasaha hizi, lakini nakuombeni sana, yule ambaye alimliza mke wake machozi ya huzuni atajuta sana, maisha yatakuwa magumu hata kama alishamwacha, amtake radhi. Lakini kila mmoja ajitahidi kumliza mke wake machozi ya furaha, huyu atabarikiwa. Lakini nikuambieni, mmeshindwa, mnalizana, jitahidi usimlize mke wako mbele ya watoto. Watoto zile huzuni za mama zao zikihamia kwao hawatokupenda. Watoto wengi hawana mapenzi na baba zao, kila siku tunamwona mama analia. Ndio maana Mtume akasema usimkanye mbele za watu. Huna simile shekhe wangu, jamia ulioisoma kitu gani wewe? Umesoma nini? Mbele za watoto, sio mbele za watoto, mara nyingine mbele za wafanyakazi. Yaani we mke wangu na huyu wote matope. Mke wako mbele ya mfanyakazi, malkia wako huyu. Isiwe hivyo bwana. Mwenyezi Mungu aongoze ndoa zetu inshallah. Yule ambaye tumemkwaza kwa sababu yapo, arekebishe na atusamehe inshallah. Na kama kuna mazuri famin Allah, kama kuna zalla na matelezo yapo, basi ni udhaifu wa kibinadamu. Inshallah tukome hapa bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.